Tati Tantuwaifati Jamii Kimara Mtamnamneta iti yangu na imani yake simama hapa mbele yenu kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad.
Watoto wadogo wa Kiislamu waliandika historia ya kipekee katika maonesho ya Madrasat Shams al-Maarifa Islamia yaliyofanyika Kimara Baruti jijini Dar es Salaam, baada ya kuonesha umahiri wa hali ya juu katika kuhifadhi Qur'ani na hadithi za Mtume na kutoa mawaidha kwa ufasaha wa ajabu licha ya kuwa na umri mdogo kuanzia miaka 3 hadi 12.
Kullu man alaiha fan, kila aliyekuwa juu ya mgongo wa ardhi ni mwenye kuondoka. Ndugu zangu katika imani, tukae tufikiri, tuwaze na tuwazue, tujue ipo siku tutaondoka katika hii dunia.
Watu wawili hawatotazamwa na Mwenyezi Mungu ila rehema yaumul qiyama, wawili hao siku ya Kiyama, katu rahimi, mwenye kukataa udugu, wajaru sui, na jirani muovu.
Aljannatu tahta qadami ummahati, pepo ipo chini ya nyayo za kina mama. Rawahu Imamu Ahmad.
Maelfu ya wazazi na wageni waalikwa walishuhudia kwa mshangao na majonzi ya furaha jinsi watoto hawa wadogo kwa umbo lakini wakubwa kwa hekima walivyowasilisha elimu ya Kiislamu kwa kujiamini, kwa sauti ndogo zenye mguso wa kiroho na kwa hisia zilizogusa kila moyo uliokuwapo.
Babun minal ilmi, mlango mmoja wa elimu, yataallama rajul, atakaojifunza mtu, khairul lahu, ni bora kwake, min miati rakati, kuliko rakaa 100.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tauhidul uluhiyya, tauhidi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu katika ibada. Tauhidul uluhiyya huwa tauhidi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu katika ibada, nayo ifradullahi bi af'alil ibadi wa huwa al-ibadatu, kumpokesha Allah katika vitendo nayo ni ibada. Wa huwa al-ibadatu hiya al-aqwalu wal a'malu allati, na ibada nazo ni maneno na vitendo ambavyo amarana Allahu fi'laha wal ijli, ameamrisha Mwenyezi Mungu kuvifanya kwa ajili yake. Mithlu salati wal haji, mfano wa swala na hija. Wama fihima min aqwali amali, na vilivyomo ndani yake katika maneno na vitendo. Qira'atil Qur'an wa du'ai sawafi wa dhikri, kama kisomo cha Qur'an, kuomba dua na kutufu al-Kaaba na kumtaja Mwenyezi Mungu. Fana'malu lillahi wahdahu fana'buduhu biha, na kufanya kwa ajili ya Allah peke yake na tumwabudu yeye kwa hayo. Wala na'budu siwahu, na wala hatumwabudu asiyekuwa yeye. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waabudu Allaha wala tushriku bihi shay'an, na muabuduni Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote.
Katika kila aya walioisoma na kila hadithi walioikariri kulisikika sauti ya malezi mema, kulionekana nuru ya juhudi na kilisikika kilio cha kimya kimya katika mioyo ya mzazi akijiuliza, je, huyu ni mwanangu kweli? Kwa sababu kila walichokifanya kilikuwa zaidi ya matarajio ya kawaida.
Na wala haiwezekani kutosheleza kimoja chao kinyume na kingine. Wakad qila alilmu bila amali, na husemwa elimu pasi na matendo. Kashajari bila thamari, wakasahabi bila matari, ni kama miti kukosa matunda na wingu kukosa mvua. Waman arada ziyadata alilm fa alayhi bitaqwa Allah fi sirri wal alaniya, na mwenye kutaka kuizidi elimu basi alazimiane kumcha.
Hal yasawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hivi wanalingana sawa wale ambao hawajui na wale ambao hawajua? Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, yarfa'u Allahu alladhina amanu walladhina utul ilmi darajati wallahu bima ta'maluna khabir. Atawanyanyua wale walioamini na wale waliopewa elimu, atawanyanyua daraja la juu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa mnaoyatenda.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Min husni Islam, moja ya sifa nzuri za Muislam, almar'i tarkuhu, ni kutoshughulika ma la yaanihi, na yale yasiyomuhusu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Rizqa, uaminifu huleta riziki. Wal khiyanat tajribul faqra, na khiana huleta ufakiri. Rawahu Dailami, hadithi hii imepokelewa na Imamu Dailami. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Thalathatun la yadkhuluna jannata, watu watatu hawataingia peponi. Mudminul khamri, mwenye kudumu na kunywa pombe. Wakati lahmi, na mwenye kukata udugu. Wa mtasaddiqun bisihri, na mwenye kusadiki uchawi. Rawahu Imam Ahmad, hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad.
Waabudullaha wala tushiriku bihi shay'a, na mwabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe na kitu chochote.
Khamsun min haqqi lmuslim ala lmuslim, mambo matano ni haki ya Muislam juu ya Muislamu mwenziwe. Ruddu tahiyat, kumrejeshea salam. Wa iadatu dawat, na kuitikia wito. Wa shuhudu janazat, na kuhudhuria jeneza. Wa iadatu marudh, na kumtazama mgonjwa. Wa tashmitul atis, na kumrehemu mwenye kuchemua.
Madrasati hii chini ya mlezi Omar Mgumba aliyewahi kuwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki imeonyesha kuwa msingi wa dini unaweza kupandwa mapema na kukomaa kwa haraka pale ambapo maarifa, maombi na maadili vinapokutana pamoja.
Alishukiwa Mtume na Jibril alipofikia umri wake Mtume miaka 40. Wa huwa taabudu fi ghari Hira, naye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu katika Jabal Hira. Waqala lahu, akasema kumwambia yeye, iqra, soma. Qalaha thalatha, akakariri kumwambia hivyo mara tatu. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqulu lahu fi kulli marra, alikuwa akisema katika kila mara, ma ana biqarii, mimi siwezi kusoma, sijui. Faqala lahu, akasema kumwambia, iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, hali ya kuanzia kwa jina la Mola wako, khalaqa insana min alaq, ambaye ameumba kila kitu, amemuumba mtu kutokana na pande la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma na hali ya kuwa Mola wako ni mtukufu. Alladhi allama bil qalam, ambaye amemfundisha mtu kuandika kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, ambaye Kumfundisha mtu jambo asilolijua. Wabidhalika swara nabiyya, na kwa hilo na kwa sababu hiyo akawa ni mtume, kama qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utlubil ilmi, itafuteni elimu, walau biswin, japo kwa umbali mpaka miji ya China.
Laha ala nidhami alladhi wudia laha, kama kutekeleza faradhi na wajibu katika nyakati zake zilizokuwa mipaka na zimekuwa nidhamu. Wa amma almuhafadha huwa ala huquqi alibadi, na ama yule mwenye kudumu juu yake na kutekeleza haki za waja. Fahiya an yuaddi al-insanu ma utmina alayhi min malin wa kulli ilayhi, nayo ni kudumu juu ya haki za Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka. Amru hirasatihi ila ahlihi saliman kamilan biduni taswifin, jambo la kujilinda kwa hali zake hali ya kusalimika na kutumia pasi na kurefusha muda wala kupunguza, wala mumatalatin, wala kupungua, wala yufshi asiran udi andahu, na wala usitoe siri iliyopewa mbele yake, wala yankudha ahda man ahdahu, na wala usitoe ahadi kwa uliyemwahidi, wala yughsha ahdan fi muamalatihi, na wala usimwadae yeyote na kuaminiana naye, wa an yuhafidhu ala man ju'ila tahta riayatihi, na kumhifadhia yule ambaye yupo chini ya himaya yake, wa an yustamila a'dhahu fima khuliqat mahu, na kuvitumia viungo vyake katika jambo ambalo ameamrishwa kwa hilo. Faamalu laini an tabula lilhalali, na lifanya jicho liangalie halali. Wa amalu lisani an yatakallama bisidqi, na ufanye ulimi na kusema kweli. Wa amalu lqalbi an la yudmira li ahadin su'an, na matendo ya moyo kutodhihirisha yeyote ubaya. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahlihi, hakika mwenye za watu kwa watu wake wanaohusika nazo. Wakala nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, la imana liman la amanata lahu, hapana imani mtu asiyekuwa mwaminifu, wala dina liman la ahda lahu, na wala hapana dini kwa yule asiyetimiza ahadi.
Al-Ustazi Abduli, mwalimu wa madrasa, amekuwa mfano wa mwalimu aliyefundisha kwa moyo. Mafanikio ya wanafunzi wake hayaonyeshi tu uelewa, bali huonyesha mguso wa kiimani, nidhamu ya kiroho na mafunzo yenye mizizi ya heshima kwa dini.
Hivyo ndugu wazazi, mwalimu huyu Ustadhi Abduli, ndugu yangu, mdogo wangu, na ujua uwezo wake. Kwa hivyo insha Allah mumshike, mumkamate kweli kweli Ustadhi Abduli. Majambo tunayaona, zishakuja kapo nyingi hapa, sisi tunawajua wanafunzi. Kundi la kwanza tunalijua, kundi la pili, kundi la tatu, mpaka hili kundi la nne tunalijua. Kwa hivyo kazi inafanyika kubwa sana.
Siku hiyo haikubeba tu maonesho ya wanafunzi, bali pia ilibeba ujumbe mkubwa wa Uislamu hauzeeki, malezi ya Kiislamu hayafi, na bado tuna watoto wanaoweza kuwa mashahidi wa nuru katika kizazi cha giza. Watoto hawa walitufundisha tena bila kusema mengi kuwa Qur'ani ikikaa moyoni mwa mtoto, basi jamii inakuwa salama.
Katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rasulullahi ila nasi kafatan, yani mtume wa Mwenyezi Mungu ameletwa kwa watu wote, wa akhirul anbiya wa imam, na kiongozi wa mitume. Jaa bidini lislam, amekuja na dini ya Kiislamu, alladhi la yuqbalu Allahu yawma alqiyama dinan ghaira, ambaye atakubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama dini nyingineyo. Wa huwa min nasli sadati Quraish, naye anatokana na kizazi cha mabwana wa Kikuraish. Ashrafi qabilatin fi Makkatil Mukarrama, kabila tukufu katika mji wa Makka uliotukuka. Wayattasilu nasabuhu bi Ismail bin Ibrahim alayhi salam, na inaungana nasaba yake Ismail Mtoto wa Nabii Ibrahim, amani ziwafikie juu yao.
Tatu walidaini, kuwatii wazazi wawili. Ana uhibbu ummi wa abi, mimi nampenda mama yangu na baba yangu. Wa atiahum, na ninawatii wote wawili. Kama amarani rabbi, kama alivyoniamrisha Mola wangu. Wayajibu ala kulli muslim, na inapasa juu ya kila Muislamu. Ayuhibba Allaha wa rasulahu, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa muallimahu wa ummahu wa abahu, na mwalimu wake na mama yake na baba yake. Wayutiahum, na kuwatii wote hao. Allahumma rabbana zukna, ewe Mola wangu wa haki turuzuku sisi. Kamalal mutabati lirasulillahi, ukamilifu wa kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Kula
Alhamdulillah wahidul qahhar al-azizul ghaffar muqaddirul aqdar musalliful amal mukawwih laila wan nahar tansiratan ala al-qulub wal absar. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana tilmidhun fil madrasati Shamsul Maarifatan